Fanyaje hasa huko naongelea kule umenirudisha soba, tutumie labda madawa ya kulevya au tutumie kitu chochote ambacho kinaweza kutuongezea sisi hamasa. Wengine wanakwambia tukienda club hatuwezi kuruka vizuri hivi na hivi na hivi. Kwa makundi ni mengi, wengine wanakunywa wenyewe kwamba natuliza mawazo yangu. Kwa kuna njia tofauti tofauti, lakini hakuna mtu ambaye ananyosha pombe na mwenzie. Yeah. Kama tatizo lilitokea kwa sababu mimi mwenyewe sikujua kama ningefika pale. Kila mtu akijua kama hiki ninachokitumia kesho nitakuwa katika hali hii, hamna mtu ambaye anaweza kutumia.
Sawa. Hawa sasa hivi havuti bangi, Hawa sasa hivi anywi pombe, Hawa sasa hivi apigi zile mishe za madawa. Hawa sasa hivi starehe yake kubwa ni nini?
Kula na kulala. Kula na kulala, yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ugusi kabisa.
Sigusi. Hapo sina mna, yani sijawahi kutamani. Sijawahi kutamani toka lilivyotokea vile. Yani mimi unajua nilikuwa na tumbo limejaa, wakasema kwamba maini yameoza, lakini sio kwamba maini yameoza. Tatizo ni moyo, nilikuwa na vitu vingi sana, mishipa ilikuwa haipeleki vizuri, ndio maana nikanajaa maji. Kwa maini yangu ni mazima, mabandama, kila kitu kizima. Na mimi pombe naweza nikanywa, lakini neno pombe limenifanyia kitu kibaya sana katika maisha yangu. Najua ni kitu kikubwa, kwa hiyo siwezi nikata.
Kitu gani unaweza ukashare kwa dakika moja?
Pombe simenifanyia mambo ya ajabu kwamba nimeonekana naumwa kwa sababu ya pombe, huyu ni mlevi, ni kashfa nyingi mimi nimezipata kama binadamu yani. Na kipindi cha ugonjwa mtu huwezi kuyavumilia, kuna vitu vingine unavisikia unasema wajinga wanatamani mimi nife, unajua. Unasikia? Ya, mtu unakopo huwezi kuvumilia. Mimi najua magumu ambayo nimeyapitia. Yeah, kwa lakini sababu ya mimi kunywa pombe, achana nayo, yashapita, nimeshasamehe. Ni vizuri kuanza ukurasa mpya kuliko kukumbuka yale ya nyuma atanirudisha tena nyuma.
Sawa, cha mwisho labda ungependa kushare na mashabiki zako, wafuatiliaji wa kazi zako, wanaokupenda kama mimi.
Mimi cha mwisho kuambia mashabiki zangu wazidi kunisupport katika kazi zangu na ili nisivunjike moyo. Pia napokea ushauri kwa kila mtu aniambie jinsi gani ambavyo mimi labda kama njia nyingine na napokea mawazo mengi kwa watu ili waweze kwa sababu wengine kama hivyo wewe umesema nakosea, na wewe pia na kesi yako ukitoka hapa na kuuliza unataka niweje, au ndio ile mambo ya mpera mpera. Sasa hivi umesikia moyo kona mbona katupozesha. Ish. Wasijali sana na noa kiuno tena.
Sawa, haina shida. Thanks for your time.
Asante.